Kristo. Nimeokoka. Majina yangu ni Sami, Bishop Sami Ndung'u, nimeokoka na mpenda Yesu. Nataka nisome neno kwa dakika zile zimebaki. Maandiko yangu inanielekeza na theme ama topic ya ujumbe wangu inakuja juu ya dhambi ya kwanza katika kanisa na dhambi ya uongo. Katika kanisa la Matendo ya Mitume 5 ndio nataka tukaweze kusoma. Inazungumzia juu ya watu wawili, inazungumzia juu ya Anania na Safira, na inazungumzia kanisa la kwanza lilipoanza. Lilianza kwa upako na kwa Roho Mtakatifu, lilianza katika ishara na miujiza, ilianza na mambo makubwa kutendeka na watu kujitolea kwa sababu ya kazi ya Mungu. Neno la Mungu linasema hivi: lakini mtu mmoja jina lake Anania pamoja na Safira mkewe waliuza mali, wakazuia kwa siri sehemu ya thamani yake. Mkewe naye akijua haya akalete fungo moja akaliweka miguuni pa mitume. Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja? Kilipokuwa kwako hakikuwa mali yako, na kilipokuwa kimekwishwa kuuzwa, thamani yake haikuwa katika uwezo wako? Ilikuwaje hata ukaweka neno hili moyoni mwako huku kumwambia uongo mwanadamu bali Mungu? Anania aliposikia maneno haya akaanguka akafa. Hofu nyingi ikawapata watu wote waliokusanyikia haya. Vijana wakaondoka wakamtia katika sanda, wakamchukua nje, wakamzika. Hata muda wa masaa 3 baadaye mkewe akaingia, naye hana habari ya hayo iliyotokea. Petro akamjibu, niambie, ulikiuza kiwanja kwa thamani hiyo? Akasema, ndio, kwa thamani hiyo. Petro akamwambia, imekuwaje hata mkapatana kumjaribu Roho wa Bwana? Angalia, miguu yao waliomzika mmeo ipo mlangoni, nao watakuchukua nje wewe nawe. Mara akaanguka miguuni pake akafa. Wale vijana wakaingia wakamkuta amekufa, wakamchukua nje wakamzika pamoja na mumewe. Hofu nyingi ikawapata kanisa lote na watu wote walioyasikia haya. Mara nataka kurudia niseme, nataka kuzungumzia dhambi ya uongo. Nataka kuzungumzia dhambi ya uongo, na hii ndio dhambi ya kwanza iliyotendeka katika kanisa la mitume chini ya Apostle Petro ama Peter. Peter ndiye alikuwa wakati yule mahali pale. Neno la Mungu limetuambia kwamba kulikuwa na hawa watu wawili, mke na mume, na mmoja akaitwa Anania na mkewe akaitwa Safira. Na katika nyakati kama vile mnajua, makanisa yanapoanzishwa mara nyingi haikuwa kuna pesa, na pale pia kulikuwa na pesa zilizokuwa zinahitajika kwa sababu ya neno la Mungu. Na wakati pesa zilipokuwa zinahitajika, unaposoma Matendo ya Mitume utakuta kwamba kuna watu waliuza mali zao, kuna watu walijitoa katika vitu vyao, kuna watu sio tu Anania na Safira, kuna wengine waliuza viwanja na zote wakazipeana, wakalete mali ili zikaweze kuhudumia kanisa la Mungu. Na neno la Mungu linasema ya kwamba naye napochunguza habari ya Anania, naye akaangalia akaona ni kweli watu wanauza na wanapeana vitu. Na nyakati zile Roho Mtakatifu alikuwa anatembea katika kanisa lake. Tukumbuke ya kwamba jambo moja, wakati nilipokuwa nafundisha siku nilisema ya kwamba kanisa lilianza kwa nguvu, lilianza na ubatizo wa Roho Mtakatifu, lilianza na unenaji wa nguvu za Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Na ilipoanza basi miujiza ikaanza kutendeka. Katika Matendo 2 Biblia inatuambia kwamba nao walipokuwa katika nyumba ya juu wakajawa na Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu alipokuja akawa ndimi za moto zikaanguka juu ya vichwa vyao, wote wakanena kwa lugha nyingine, na wengine wakaanza kutabiri, na wengine wakaanza kunena kwa lugha mpya. Kanisa la Bwana likazaliwa wakati wa Matendo ya Mitume. Neno la Mungu linasema ya kwamba kanisa ikaanza kwa nguvu, na lilipoanza katika mahali hapa tumesoma neno la Mungu linasema ya kwamba hao wakaona wengine wanajitolea, hao wakaona wengine wanauza mali, hao wakaona wengine wanafanya, nao wakasema hebu na sisi tuende na tufanye. Lakini kukawa shida. Shida ilikuwa tu kitu kidogo, nao ni dhambi ya udanganyifu. Sema udanganyifu. Dhambi ilikuwa ni ndogo. Tunaposoma katika kitabu cha mwisho katika Revelation ama Ufunuo, kuna mambo madogo imetajwa pale, na Biblia inasema ya kwamba hata hakuna dhambi hata ndogo itaingia mahali hapo. Ili kusema ya kwamba hakuna dhambi hata hiyo ya uongo mdogo itaingia huko mbinguni. Haleluya! Na ni vizuri tusikizane. No sin shall enter into heaven, no matter how small it is, no matter how big it is, no matter how you make it. Wakati mwingine tunarembesha dhambi na tunaona ya kwamba hii yani tunairembesha ni kama si dhambi, lakini Biblia inasema hakuna dhambi kidogo na kubwa itakayeingia huko mbinguni. Biblia inasema ya kwamba nami nikaona Yerusalemu mpya imepambwa, imetengenezwa kama vile imetengenezewa bibi harusi. Haleluya! Mbinguni ni kwa Mungu wapenzi. Anania na Safira walikuwa washirika kama mimi na wewe, na walikuwa wanaenda katika kanisa la mitume, nao waliona ni vizuri kujitolea katika mali zao. Na wakati walipoenda na wakauza uwanja, wakaenda wakauza, na wakati walipouza ule uwanja, Biblia inasema ya kwamba wakakaa chini wakajadiliana, akasema hii pesa hatupeleki yote kwa mitume. Lakini kwa mioyo yao wakati walipokuwa wanauza, walikuwa wanauza wapeleke hizo pesa. Roho Mtakatifu aliona wakati walipojadiliana wauze uwanja, walikuwa wanajua kwamba watapeleka hizo pesa, lakini wakati zilipoingia mikononi mwao wakaona hapana, afadhali tupeleke zingine na zingine tubaki nazo. Swali ni ya kwamba Roho Mtakatifu aliwaona, na hili kanisa likaendelea kuwa takatifu. Bwana akawa anawaambia mambo haya. Basi Biblia inasema ya kwamba kama vile tunavyokujanga, wengine mume anakuja anakaa, mwingine anakuja baada ya masaa 2 anakuja, mwingine anakuja baada ya masaa 3 anakuja. Hawakuwa wanafuatana, sababu kama wangekuwa wanafuatana, Safira angeambia Petro, hapana, kuna zingine 2,000 ama 3 tumeacha pale.
Angekufa. Hiyo ni jambo moja. Wakati alipopeleka zile pesa mbele ya mitume, Biblia inasema ya kwamba akaulizwa, Anania, pesa zile umeuza uwanja ndio hizi? Akasema ndio, ndio hizi. Akaambiwa ya kwamba imekuwaje ukamdanganye Roho Mtakatifu? Sio mwanadamu umedanganya, bali umemdanganya Roho Mtakatifu. Kuna mambo mawili pale. When we lie to God, we lie to the Holy Spirit. When we lie to the Holy Spirit, we lie also to God. We lie also to Jesus. Bwana asifiwe sana. Mara ngapi tumemdanganya Mungu? Mara ngapi tumekuja katika nyumba ya Mungu na tumekuja na ule roho wa udanganyifu? Mara ngapi tumekuja na kusema ya kwamba hata wakati mwingine tunazungumza hapa, tunasema ya kwamba na tuombe kile Mungu atatupa, au tutaleta katika nyumba ya Mungu, au tutafanya. Bwana asifiwe. Kuna mtu mmoja aliniambia, "Pastor, mimi ninasikia niko na moyo wa kumjengea Bwana." Nikamwambia ni sawa. Aliniambia kwamba mimi Mungu akinipa na uniombee tu Mungu anisaidie, mimi hata milioni nitatoa nijenge nyumba ya Mungu. Nikamwambia ni sawa. Unajua Mungu, huyu Mungu anatuangalia sana. Yule mtu akaenda na akapewa pesa. Alipopewa zile pesa, kuna yale aliyefanya. Lakini nikajiuliza, kile alichomwambia Mungu alifanya, na ahadi aliyokuwa anasema Mungu nikufanyia hivi, na Mungu nataka Mungu rehema yako ikashuka katika maisha yangu, hakuweza kufanya. Akaenda akafikiria Mungu ni kama yani vile unaweza kufanya afanye tu. Akafanya vile alivyofanya na pesa zake na nini, mambo mengi akafanya, na ikaendelea. Sasa ikafika akaniambia, na sasa mimi nataka Mungu anipe pesa nijenge. Nikamuuliza, na ile pesa Mungu alimpa wewe ulipeleka wapi? Oh, nikafanya ukafanya. Neno lako kwa Mungu lilikuwa nini? Ulimwambia Mungu, Mungu ukinipa hizo pesa nitakufanyia hivi. Ulifanya? Hapana. Na sasa unangojea roho wa udanganyifu, roho wa uongo. Mahali sasa wamefikishana na Mungu, siwezi nikakwambia hata alichokuwa nacho, hata kazi alikuwa nayo inaendelea na kuisha, hata na mapato alikuwa nayo inaendelea na kudidimia. Wapenzi, roho wa uongo anaua mtu polepole. Swali ni ya kwamba wakati ulipokuwa na uwanja huu, si ulikuwa ni wako Nelson? Si ulikuwa ni wako? Na thamani ya pesa zile uliuza, si ilikuwa ni yako tu? Uamuzi ulikuwa ni wako, useme ya kwamba Mungu, ninauza lakini nitafanya. Watu wengine hata wanakuja, niombee, nikiuza huo uwanja sehemu ya kumi nitalete. Wakati hizo pesa zinapoingia mikononi mwa mtu, mtu mmoja alisema ya kwamba je, yani mchungaji anaweza kuhold ni 300,000? Kwani 300,000 kupeleka kwa Mungu ilikuwa ni nini? Akaisha na akaisha na akaisha. Mwingine akakuja hapa akauza shamba na akaleta fungu la kumi. Alipoleta lakini haikuwa imetosha, akaja tena akasema ya kwamba Mungu aliniambia nichukue hilo fungu la kumi nipeleke mahali Fulani. Huyu Mungu aliyekuambia wa kwanza na wa pili ni nani anayezungumza ukweli? Roho wa uongo lazima aondoke katika maisha yetu. Lazima tuondoe uongo katika mioyo yetu. Lazima tuondoe uongo katika maneno yetu. Don't speak enticing word. Yaani maneno mazuri mazuri kama imepakwa mafuta, but matendo hakuna. We serve a sovereign God. Tunamtumikia Mungu mkuu. Tunamtumikia Mungu, hawezi ukamdanganya. Alipofanya haya yote, maisha yao ukiwaangalia si ya kupendeza. Kwa nini nimehubiri ujumbe huu? Nimesikia katika moyo wangu na nikasikia tu niwaambia kwamba kanisa, hebu wakati huu tunapopitia kipindi hiki kilicho na ugumu mwingi, kilicho na mambo mengi mazito, tuondoe uongo ndani yetu. Uongo unaua. Sio ajabu wakati mwingine nilikuwa ninapita ndoni na ninabeba mtu, anampigia mwingine simu, anamwambia, yule anachukua simu anamwambia ako Kikuyu. Kikuyu tuko hapo ndoni. Sasa kitambo tu tupige kona, amwambia sina kuona wewe ndio hapo uko hapa na unaniambia uko ndoni. Yule alikuwa anampigia ako hapo hapo tu, anamuona, sina kuona uko hapo sasa. How dare we speak lies to other people? How do we speak lies to God? Mungu wakati kama huu tunajenga, namwambia Mungu, ukinifanyia hivi, Mungu nikienda katika hiyo kibarua, kitambo hiyo siku ifike, Mungu nataka unipe shilingi 500 nitapeleka kanisani. Mungu anakuwa wa kweli, unaenda unapata zile pesa hata zaidi ya hiyo kabla ule wakati. Mungu anangojea upeleke, haujapeleka, wewe uko na mdeni wa Mungu. Bwana atusaidie. Wengine tunaenda tunapata marafiki na tunapewa, lakini hatuleti katika nyumba ya Mungu. Na wewe unangojea huyu Mungu, unauliza sio neno lako Mungu hapa linasema utatubariki mashambani, utatubariki mijini, utatuinua. Neno lako ndio unakariri leo. Neno lako linasema utatuinua kutoka mavumbini, unatuketisha. All this you claim everyone. Lakini wewe ni mwongo, ulikufa zamani. Ni kutembea tunaonaka tunatembea. Biblia inasema ya kwamba Anania wakati alipoambiwa yale maneno, je, wakati ulikuwa na ule uwanja, si ulikuwa mikononi mwako? Na wakati ulipouza pesa si ilikuwa ni yako? Akasema ndio. Na kwa nini umeona udanganye roho wa Mungu? Haukumdanganya mwanadamu, bali umemdanganya Roho wa Bwana. Basi akaliposikia maneno yale akaanguka na akafa. Strange things. Wakati mmoja, wakati tulipokuwa pale kwa Mbogini, kuna wakati Roho Mtakatifu alitembea katika kanisa hili, na kulikuwa ndio Mungu akaweza kutembea. Kulikuwa na wamama wawili, na hawa wamama kama sani iliyokuwa imepita, wakakaa pamoja, wakasema ya kwamba huyo sio Roho wa Mungu, basi sio Roho wa Mungu aliye naye. Na wakabishana wakiwa mahali pamoja, na Roho wa Mungu akanizungumzia habari yao. Alafu akaja kanisani siku ya Jumapili. Walipokuja katika siku ya Jumapili, Bwana Sijui kama wengine wanaweza kukumbuka. Akaachilia nguvu zake, hata zile forms tulikuwa tunakalia zikaanza kutikisika. Wale wamama sababu walikuwa katika roho ya tatu pale, wakaanza kulia, wakaja mbele zangu wakaanza kusema, Mungu tuombee, Mungu atuzuie. Sisi tulizungumza, tuliongea na tulisema hauko na roho wa Mungu, tuombee tusikufe. Walikuwa hapa mbele yangu. Lying to God is lying to the Spirit of God. Bwana atusaidie. Wakatubu dhambi zao. Na kama ninakumbuka vizuri, nyakati zile kulikuwa na mtu mmoja alikuwa ni mgeni, alikuwa amekuja tu, na wakati alipoona kile kinatendeka akachomoka akasimama pale kwa mlango akasema, ninataka niangalie kama hao watu hataamka niende polisi nikamstaki pastor. Mungu anakuja tena katika kanisa hili, na ni vizuri ujiangalie usikufe, na usikufe kiroho. Ni vizuri kuangalia, sababu unaweza kuwa unatembea, lakini kwa sababu ya maneno ya uongo imejaa ndani yako, kumbe ulikufa kiroho. Ulikufa kiroho. Anania, Biblia inasema ya kwamba vijana wakamchukua, wakaenda wakachukua, wakamweka kwa sanda, wakamzika kwa masanduku siku zile. Biblia inasema ya kwamba baada ya masaa matatu mkewe Safira akaja, hata wale bado, sababu kwenda kuchimba kaburi na nini ndio wamzike. Can you imagine watu hawakuwa wamejiandaa kuzikana? Imagine watu hawakuwa wamejiandaa kuzikana, mmepewa kazi ya kuzikana. Hamjui vijiko itatoka wapi, hamjui majembe itatoka wapi, hamjui sasa ni nini, mnaanza wapi. Lakini Biblia inasema vijana wakamweka katika sanda, wakaenda wakamzika. Baada ya masaa matatu, sababu walikuwa wamekubaliana, yaani wewe ukienda baada ya masaa matatu na wewe ulifuata. Hivyo ndivyo walifuatana kwa kifo chao. Biblia inasema ya kwamba Safira akaja, wale tunakujaga saa 6, hajui ni nini kimetendeka kanisani, hajui matukio gani yako, hajui pengine mumewe nguvu za Mungu zimemshukia, kuna jambo linatendeka ndani yake, hajui mkewe ni nini kimetendekea, yeye amekuja tu akiwa amechelewa. Akaja na viatu vyake kaka, akaingia mbele ya mitume, akaulizwa, je, pesa ulizouza uwanja ndio hizo? Akasema ndio. Petro akamkazia macho, akamwangalia, akamwambia, imekuwaje wewe na mume wako, yaani umeahidiana mkamdanganye Roho wa Mungu? Msio mwingine mwenye mdanganya, bali ni Mungu mwenyewe. Miguu iliyozika mumeo ndio hii, na ikupeleke. Saa hiyo vijana wakaingia. Walipoingia wakamkuta ameanguka naye amekufa, wakamchukua wakamzika. Biblia inasema ya kwamba mara nyingi tunaweka ahadi za Mungu na tunapoziweka tunashindwa na kutimiza. Mara nyingi tunamwambia Mungu mambo haya na yale mengine. Tulisomewa asubuhi katika kitabu cha Yakobo 1:13 na 15. Biblia inasema ya kwamba Mungu, God cannot be tempted.
Mungu hajaribiwi na yeye hamjaribu mtu. God cannot be tempted. Na huwezi kusema kwamba I am tempted of God. Yaani ni Mungu amenijaribu. Mungu hawezi akujaribu. Biblia inatuambia kwamba ni vizuri hata wakati unapojitolea kwa sadaka, kwa nini katika maisha yako. Unajua kuna kule kujitolea kwa aina mbalimbali. Kuna watu tutakuta mbinguni hawakuwa na pesa nyingi ya kutoa, lakini walijitolea kuja kanisani mapema. That is their offering. They gave themselves to God. They came to worship God in due time. Yaani ukuta wengine wanawekwa taji ushindwe uweke wothũmbĩrĩkieke na igutarutire mbeca nyingi. Alafu Mungu Yesu anapokuonyesha kazi yake kanisani unashangaa, haiya, he, kumbe sio pesa tu ilikuwa inahitajika, kulikuwa kujitolea hata kufika katika ibada saa zinazohitajika. Kumbe sio mtu kujitolea, kumbe hata mali zako zilikuwa zinahitajika. Hii ilikuwa majaribu ya kwanza katika kanisa hili la mitume. Na kwa nini Mungu afanye haya? Kwa sababu kanisa lilikuwa limeanza, hii ilikuwa ni onyo. Haleluya! Hii ilikuwa ni onyo ya kwamba wale watu wameokoka wakaweze kukaa vizuri kwa wokovu. Kumbuka, wakati nilipokuwa nafundisha niliwaambia kwamba siku za mwisho zilianza wakati kanisa la mitume lilianza. Hii kanisa tunaangalia katika Matendo ya Mitume, na unakuta ya kwamba Petro wanashikwa wanawekwa gerezani na anangojea hukumiwa auawe, na kuna mwingine James aliwekwa na akauawa, na Petro sasa anawekwa. Kwa hiyo majaribu haikuanza tu siku ya leo, ilianza mapema. Kanisa limepitia katika shida, zinapitia katika udanganyifu mwingi. Kanisa linapitia katika uongo wa aina mbalimbali. Bwana asifiwe sana. Tunapokuja hapa, kitu kimoja lazima tukaweze kujua kwamba tunakupenda. Mimi kwa moyo wangu kama mchungaji, moyo wangu uko katika kondoo zile Mungu alinipa, na nataka niwatunze. Yesu anasema ya kwamba wale wote uliyenipa isipokuwa mwana wa upotevu, na huyo ni Yuda, isipokuwa ni mwana wa upotevu na ni Yuda. Wengine Bwana nimewatunza na ndio hawa. Mchungaji na wachungaji wengi wao wanakufa sababu ya kondoo. Wengi wamejitolea sababu ya kondoo, lakini si wengi wamejitolea kwa sababu ya kanisa la Mungu. Kuna watu wanakuja katika kanisa la Mungu is like a business. Mungu kama nitakufanyia na wewe ufanyie hivi. Bwana atusaidie. Kuna mtu alinijia wakati mwingine, sisi wachungaji tunapata watu ambia mimi nataka Mungu anifanyie hivi, Mungu anifanyie hivi. Mungu akinifanyia hivyo, hizo pesa ninahitaji akizilete ndio nitamtolea. Hiyo ni kama kufanya biashara na Mungu. Na unajua Mungu anaangalia mioyo yetu. Anajua Titus hizo pesa akipata hata atalete.
Ile maisha anapitia ni magumu sana, na sijui kama watu wanafikiriana. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo hapa Biblia inatufundisha ya kwamba ni vizuri kuondoa uongo ndani yetu. Deception, lying to God is lying to the Holy Spirit. Lying to the Holy Spirit is lying to Jesus. Yaani unapozungumza ule uongo, unazungumza ukajitoe pale, lakini mbele za Mungu imeandikwa, Hakuna dhambi ya uongo itaingia, hakuna hata kale kadogo kataingia pale, na hawa watatupwa huko nje mahali maumbwa itakapokuwa. Unaweza kuja na kudanganya mchungaji, lakini hauwezi ukamdanganya Mungu. Unaweza kuja na kufanya mambo ya uongo vile tumezoea hata hapa, lakini hauwezi ukamdanganya Mungu. Wakati umewaambia kama tunataka kwenda mbinguni tuondoe uongo ndani yetu. Pili, kuwa vile wewe ulivyo, zungumza ukweli wa maisha yako. Wakati mmoja nilipokuwa nimeajiriwa airport, nikawekwa katika store, na katika ile store kuna vitu zilikuwa zinakuja, kuna hiyo hii jambo inasemekana LPO ya nini inajazwa nini, unataka kuona vitu zinaondwa, halafu zinakuja. Sasa kuna vitu vilikuwa imeondwa katika mahali pale, na tuliyekuwa naye alikuwa ni mzee wa kanisa la ACK, sababu wakati wa ordination yake nilienda pale Banana, nikaenda hapo nikaona akifanyiwa ordination. Alikuwa ameniambia ameokoka, na ni kweli nikaona akifanyiwa ordination. Na mimi nimeokoka, na mimi hapa ni kijana. Sasa nikawekwa, nilikuwa bado sijaoa, nikawekwa pale. Sasa akaniambia kwamba kuna vitu, sababu wao ndio wanafanya oda. Sasa kuna vitu itakuja, kuna hizi milinga, kuna hii itakuja, kuna hii itakuja. Sasa kama ile ilikuwa 100 zinaletwa 50, wewe unasaini ulipokea 100. Kama ni simiti ilikuwa inakuja 300 inaletwa 150, unasema kwamba umepokea 300. Hiyo ndio ile business serikali inafanya. Na hebu nikwambie, kalamu hii kalamu vile ulisikia president akisema, kalamu ya shilingi 50 ama 20 inakuwa ni 500. Ukinunua kwa, yaani kutoka vitu vinaokuwa order na letwa kwa serikali. Unajua nilikuwa pale. Sasa wakati yule alipokuwa analeta vitu, nilipoangalia nikamwambia I cannot sign. Sababu mkubwa hapo akaniambia sasa, Samuel, serikali alisema kwa Ikulu, thirikari ni mumo utangitereka. It's like a fig tree. Hauwezi kuimaliza. Na kama hautakula hii sasa, hujakula kidogo na mimi nikule kidogo. Namwambia wewe saini na mimi sitaki chochote. Bwana asifiwe sana. Yeye asaini lakini mimi sitaki chochote. Akasema lakini usiseme. Mwambia sababu si kazi yangu kwenda kusema, sababu wewe ndio mkubwa. Hebu angalia dhambi zile zinazuia tuende mbinguni. Hebu angalia dhambi kidogo ya uongo wewe unayezungumzia itakuwa kuzuia uende mbinguni. Hebu angalia vile ulivyomdanganya mumeo. Hebu angalia vile ulivyomdanganya mke wako. Hebu angalia wewe vile ulivyomdanganya mama yako. Hebu angalia unafika mpaka wapi? Na hii dhambi hata kama ukufi kifo cha kiroho, unaendelea ukididimia, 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 unaendelea kuishi. Hii ni dhambi inayofanya hata watu wanamalizika katika hali ya kiroho.
Neno la Mungu. Hii ni dhambi inayozuia karama za Roho Mtakatifu zifanye kazi katika nyumba ya Mungu. Hii ni dhambi zinazofanya watu wasiinuke kimaisha, sababu mahali palipo na uongo Mungu hawezi onekana. Mara ngapi tumezungumza uongo? Mara ngapi tumezungumza mambo yasiyo ya kweli? Biblia inasema ya kwamba inapomalizia, sababu namalizia, Biblia inasema ya kwamba wakati haya mambo yaliyofanyika katika kanisa la kwanza, hofu kubwa ikaingia katika watu na kanisa la Mungu likakua. Tumpigie Yesu makofi. Hofu ikaingia, watu wakamwogopa Mungu, watu wakamtii Mungu, watu wakaweza kufanya kama vile Mungu anavyotaka. Kanisa likaongezeka na watu wakamwogopa Mungu. Bwana asifiwe. How many times wewe umedanganya mume wako? Wewe ni mara ngapi umedanganya mume wako? Mara ngapi umeongea uongo kwa mtoto wako? Mami, nikienda nitakuletea mkate. Unapokuja au kuja na mkate, unamwambia, mami wapi? Uniambia mkate. Mtoto anaangalia mkate hakuna, anakuhesabia uongo. Wengine wanatuambia kwamba si pasta anasemaga tuseme uongo, na wewe umesema uongo, sema utaleta mkate na hukulete, ulisema utafanya hii na hukufanya. We are being challenged by our own children. Let our yes be yes and no be no. Na hiyo ndivyo Paulo anavyozungumzia. Wakati unaposema jambo na Mungu anashuka katika maisha yako, pasta nitakuwa pamoja na wewe hiyo siku, na hiyo siku onekani na usemi. Yaani Ukristo kwako imekuwa ni nini? What is really salvation? If at all we can't be trusted in small things, how can God trust us in big things? Mungu atatuaminia mambo makubwa namna gani? Mungu atatuaminia mali namna gani? Sisi tuliodanganya. Maneno yale unaongea ikini ni ya kuua watu leo. Tunajenga kanisa la pasta. Mimi sina kanisa. Kanisa hili ni la Yesu. 20 years ago the Lord spoke to me. Na akanizungumzia waziwazi. Akaniambia wakati wowote unaposema kanisa langu unaniondoa katika kanisa. Na akaniuliza, je, ulifia kanisa? Nikamwambia Yesu, mimi sikufia kanisa. Kanisa ni lako. Akaniambia, whenever you speak, don't speak about my church. Zungumza kanisa la Yesu. I don't have a church. I'm here to minister the gospel. Hiyo ndio ile kazi Mungu amenipa. Niko hapa nikakupeleke mbinguni. Na kama huendi mbinguni uko mahali pale pabaya. I'm not here to entice you. No. Niko hapa ukaweze kutii haya maandiko na unapoyatii twende mbinguni. Tukutane na wewe pale na Yesu. Na hiyo ndio imetufanya tuwe tumeokoka. How many times tumezungumza uongo? How many times katika maisha yetu tumesema yale yasiyo ya Mungu?
Ndio unasema kwamba unajua tu basi. Mwathani nĩoĩ, Mwathani nĩoĩ. Anaelewa, Mungu anaelewa. Mungu haelewi. Anaelewa kile anaelewa kwamba hiyo ni dhambi. Kile anaelewa hiyo ni makosa. Kile anaelewa ni ya kwamba uende mbele zake leo umwambie Yesu, nimetubu hii dhambi niondolee. Bwana asifiwe sana. Mtu mmoja alikuja akaniambia, Pastor, niombee, na ukiniombea kuna shamba tunafanya na mimi ndiyo shamba ya hata na wewe nitakupa wewe ploti moja. Nikamwambia sawa. Tukaomba na shamba ikaendelea na mambo ilikuwa imekwama na nini, ikawa swali, na hakuniambia ile shamba na ile alikuwa ameniambia iko wapi. Hata hakuniambia kwamba yale mambo mazuri ilitendeka, nilikuja tu kujua na mimi nikanyamaza. Aidha ile ploti alikuwa ameniahidia sikuiona. Bwana asifiwe. Yaani uongo tumejaa. Si tuzungumze ukweli. Ukweli unaua. Na afadhali tuzungumze kwa ukweli. Tunapozungumza ule ukweli, yaani tunaondoa shetani katika maisha na tunamkaribisha Mungu katika maisha yetu. Na Mungu anaanza kufanya na kuonekana katika maisha yetu. Biblia inasema ya kwamba kanisa likaweza kukua. Leo ninaomba na kukataa roho wa uongo katika kanisa hili. Roho wa uongo nimeukataa katika kanisa hili. Sababu uongo ni dhambi. Nataka usimame. Kanisa likikua likawa na hizo mambo, lakini Mungu sababu ndiye mwenye kanisa, kanisa likaogopewa na dhambi ya uongo ikaondoka, na dhambi za aina nyingine zikaondoka, na kanisa likaweza kuongezeka, na kanisa likaweza kusimama vizuri. Miujiza ikawa inatendeka katika kanisa la Mungu. Mara ngapi tunasimama katika kanisa, wengine tunahubiri hapa, and we are leaders, na sisi tunazungumza uongo na tunamngojea Mungu akatembee miongoni mwetu. Mara ngapi tumezungumza uongo kwa wenzetu? Tumezungumza uongo katika kazi mahali tunafanya, tumezungumza uongo katika biashara zile tunafanya. Wakati mwingine niliwafundisha kufanya biashara. Kila mtu anafanya biashara na anajua. Kuna huyu mama alitufundisha kufanya biashara, akatuambia kwamba unanunua shati shilingi 100 na unaangalia, ulienda Gikomba ukachukua zile za kamera na ni ile mzuri, unachukua hiyo unapeleka kwa dobi, inaoshewa ni pesa ngapi? Pesa uliyotumia kwenda pale ni ngapi? Unatoanisha, unataka biashara ya pesa ngapi? Faida ya pesa ngapi? That is what we call business. Hello? Just go before the Lord. Mahali unajua umekosa, sio mimi nimekosea, lakini dhambi ya uongo haitakupeleka mbali. One of these days, angalia hii dhambi ya uongo isikutoe nguo. Biblia inasema nitakutoa nguo, uchi wako uonekane mchana. Hiyo ni kusema mambo yaonekane yaani wazi wazi. Kabla haijafika huo wakati, repent and don't do it again. Tubu hiyo dhambi, utubu na usirudie tena, sababu ninasikia ndani ya moyo wangu, there are people who are here. Oh God, wamezoea ule uongo. Uongo ni kama kweli katika maisha yao, yaani uongo ni kama wanazungumza ukweli.
Yako. Atakutoa nguo, utaonekana uchi wako na mambo mabaya. Utajaribu kuomba, utajaribu nini, haitawezekana. Wakati mmoja kuna huyu mama aliyenijia, tukaongea, Roho wa Mungu through the spirit of discernment akaniambia, mama huyu ukweli wake ndio huu. Nikamwambia yale yote umeniambia yote ni uongo, lakini ukweli ndio huu, huu na huu na huu. Haya mambo umewaweka hata hujaweza kumwambia mume wako. Akaniambia ni kweli sijamwambia. Akaniangalia hivi, Mungu akaniambia hata hayuko tayari kutubu zile dhambi. Are you ready today to come out of the spirit of falsehood, lying spirit? Inaenda inakuwa roho kubwa anayetawala katika maisha yako. Yule mama hata sikumwombea, akatoka na hasira zake akaenda, hakupata kubarikiwa sababu wa ukubwa wa moyo wake, sababu hakutaka suluhu na Mungu, hakutaka, alitaka mambo yote yakaweze kukaa siri, hakutaka ya kwamba ijulikane alikuwa na mume mwingine, alikuwa na rafiki mwingine zaidi chiki upande ule mwingine, lakini sasa mimi nimemjua. The time has come you repent of every secretive lies, hizo dhambi za uongo ukatubu mbele za Mungu. Sio mimi uliodanganya, bali Biblia inasema ya kwamba imekuwaje ukamdanganye Mungu? Sio tu umemdanganya Mungu, bali umemdanganya Roho wa Mungu. Kama tunataka kwenda mbali kanisa la Ngando, tuondoe uongo miongoni mwetu, tuzungumze ukweli. Mungu atatupeleka mbali na atadhihirisha katika maisha yetu. Just go before the Lord ili Mungu akaweze kukuonekea katika hili jambo. Hallelujah. Father, we thank you. Father, we worship you. Hallelujah. Mungu tusaidie mahali tumenena uongo, mahali hatujatenda haki, twaomba msamaha wako, tusamehe. Samehe huyo mama, samehe huyo kijana, samehe huyo mzee, huyo msichana, msamehe. Ili aliulizwa unapata pesa ngapi? Nasema ni hii, lakini ukweli hakusema ile pesa anayepata. Pesa unayopata ni yako, hata kama wazazi walikusomesha, lakini walitaka kujua mwanaye anapata kiasi gani. Je, kinamsaidia kwenda na kurudi mahali anapoenda? Zinamsaidia ili akaweze kuambiwa na ni vizuri ukatoe fungu za kumi. Mara ngapi tumedanganya, badala ya kutoa 200, zile 2000 ulipata kama fungu la kumi, unatoa 100 na unasema ni fungu la kumi. Haihesabiwi kama fungu la kumi, haihesabiwi kama sadaka. How many times have you lied? You have not lied to me, you have lied to the Spirit of God. You have lied to God. You have lied to Jesus, who is your Savior. Angalia maisha yako. Kama unataka kumwona Mungu katika maisha yako. We thank you. Bwana, tunakushukuru. Bwana, tunaliinua jina lako. Naomba Roho wako Mtakatifu akatusaidie. Tuakiri makosa haya. Nakiri makosa Bwana. Uongo ukaondoke katika mawazo na katika mioyo yetu. Lord, I rebuke the spirit of falsehood, deception, lying spirit. I break the curse of lying spirit. I break the spirit of lying spirit. And I command you to come out of this church. Roho wa uongo uondoke. Deception, falsehood, I rebuke in the mighty name of Jesus. Na kuamuru uachilie Wa Mungu na kanisa la Mungu. Ondoka, hauna sehemu katika kanisa hili. Bwana, naliweka kanisa lako likaweze kukutumikia kwa ukweli, sababu ndani yako kumejaa ukweli. Tuwe tunazungumza ukweli, mahali tumedanganya utusamehe, na kuanzia siku ya leo tusaidie kunena ukweli na kutenda kweli na kufanya mambo ya haki hata kwa wale watu wengine. Tusaidie kutenda haki na kunena mambo ya kweli na mambo ya haki hata kwa wenzetu, ili Bwana tukaponye maisha yetu na tukaponye kanisa lako. Bwana Yesu, twaomba ukaachilie wema wako na fadhili zako katika maisha yetu, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba na kuamini. Amen. Na watu wa Mungu tukaseme, tumpigie Bwana makofi.